Maana yake ni kutiania. Tendo la pili, mahujaji wangu, ambalo hilo nalo ni la lazima, ambalo linaitwa nguzo na likiachwa halina suluhu zaidi ya mtu tu kulifanya lile lile, na kama muda wake ushapita asubiri miaka ijayo, ni kusimama Arafa. Tendo la pili ambalo ni nguzo na halina badala yake ni kusimama Arafa. Kule tutakokwenda biidhnillah, iko sehemu, liko eneo linaitwa Arafa. Allah ameweka katika ibada hii moja ya utumishi wake, ikifika siku ya mwezi 9 mfungo 3, lazima mahujaji tuwe eneo hilo, tushinde kutwa nzima hapo, jioni ndio tuondoke kuelekea katika hatua nyingine. Na tunaposema kusimama Arafa, maana yake sio kuwa wima, ni kuwepo pale Arafa. Awe mtu amesimama wima, awe mtu amekaa kitako, awe mtu amelala chali, ile kuwepo pale Arafa ndio inaitwa kusimama Arafa. Sasa haji lazima tukio hili lifanyike, na ndio maana mtakuja shuhudia, kwa kuwa wenyeji kule Wasuudi wanajua hata ikitokea bahati mbaya kuna alhaji amepata ugonjwa si wa akili, anaumwa tu, hali yake si nzuri, ikawa amelazimika kulazwa, hali ya kuwa ameingia pale akiwa tayari yumo katika utekelezaji wa ibada, utakuta yeye na daktari wake na muuguzi wake, sio daktari kuganda wa kule kule, ambulance zinaegeshwa pale ili mradi ule haji ashinde pale. Jioni watamuondoa kwa sababu wanajua matendo yaliyobakia huko mengine yanaweza kutafuta namna ya kufanywa, lakini lile halina mbadala. Kwa hivyo utakuta analetwa pale na dripu zake na masindano yake ya masaa na kila kitu, ili ile siku ya mwezi 9 awe pale, kwa sababu wanajua tukimwacha udini huyu tumemharibia ibada yake nzima. Kwa hivyo tendo la pili ambalo ni la lazima, kuwepo viwanja vya Arafa. Tumesema hivi kwa sababu kuna wengine, na jambo la ajabu, maeneo yote mengine ukisikia mtu amepotea ujue mgeni, au pangine alipata ujinga wa kukariri mtaa, lakini kule akiwa mjanja sana mtu ndo anapotea kule. Na mtu akiwa anajifanya yeye mjinga, anajifanya mjinga, hawezi kupotea. Sababu tu unauliza, unaelekeza, lakini kuna mtu asa, mimi nilikwenda Marekani, atanishinda hapa bwana, anafananisha fananisha mara hop. Kwa sababu bahati mbaya au nzuri, lile sikiti la Madina ni kubwa mno na milango inafanana. Isikiti la Maka ni kubwa mno na milango inafanana, kwa sababu milango ya misikiti ile, hichi ni kitundu tu, ni mipana zaidi ya hivi labda mara mbili. Sasa kwa mfano Maka hadi mwaka juzi ule mlango na milango 155. Sio imebandwa hivi, unatembea wewe ndio unaukuta mwingine. Unatembea yenye upana hii miwili yetu unaona ni zipatikane pisi 4 ndio kwa mmoja. Sasa kutokana na ukubwa wa lile jisikiti hadi mwaka juzi ilikuwa iko ile 155 na inafanana. Mtu usipokariri namba lilipitia hapa unaweza ukaharibikiwa. Sasa mwingine huo ujanja huo, watu tunatangaziana, jamani, leo mwezi 8 tuko Mina, kesho Allah akipenda alfajiri au saa kadha kulingana na ruti zile, tunamwambia saa 3 kamili hapa tunatoka tunaelekea viwanja vya Arafa. Kwa hivyo kila haji awe hapa, na kwa kuwa tunaona kushinda hapa hemani kwetu ndio nyumbani kwetu, usitoke na mizigo yoyote, labda kama una simu yako na nini nini, lakini usibebe furushi la mizigo. Tunaenda kule. Sasa inawezekana mtu kwa wenyeji wake tu akaichia akatoka, sikaenda dukani, sikaenda kuangalia kitu gani, nyinyi mnaondoka huku hayupo, na hawezi kwa ujanja wake kufika peke yake kule Arafat, ingawaje ni karibu, lakini hawezi. Matokeo yake Litamtwea jua akiwa hapo, na kwa kuwa ile siku imemalizika mpaka alfajiri yake, ikifikia mwezi 10 hakuna tena kinachoitwa Arafa. Sasa ukishajua umuhimu wa hii mwezi 9 mfungo 3, utajua hata kama umeenda pale na pale, basi utajua namna ya kujiweka vizuri ili usikimbiwe na wenzio kwa sababu za kutoroka toroka tu. Kwa sababu wako watu siku mbili tatu tu wanakuwa wenyeji, anaweza kwenda mtaa huu na ule, na hiyo kuwa hoteli inakuwa karibu na msikiti mkuu ndio wengine inawaponza. Anakwenda mtu anakotaka bila. Ni vyema sisi tunatengeneza maamiri, kila chumba kinakuwa amiri, basi muage angalau mwenzako mimi natoka naenda mahala fulani, angalau wakati wenzako wana move aweze kusema jamani, tuna mwenzetu mmoja ametoka ameenda mahala fulani. Kwa sababu hilo jambo ni hatari, kwa sababu kanuni za kule mko watu 300, inaonekana nyinyi wa Tanzania 300 mathalan mko na tauhidi au 200 au 150, akikosekana mmoja yeye ataharibikiwa na nyinyi hamtaruhusiwa kuondoka makwenu mpaka ibainike ni uzembe wake, na anaweza akashikwa hata Sheikh Machelenga kama dhamana, mpaka apatikane mtu wenu ndio na wewe utaondoka. Nadhani mlisikia mwaka juzi kuna baadhi ya viongozi wa taasisi wengine walikaa kule miezi mitatu, hatukuruhusu mpaka aondoke haji wako, umemficha wapi? Hatujaokota mifupa ya mtu aliyokufa wala maudini wapi? Kama umemfanya azamie hapa, hapa sio pa kuzamia. Kwa hiyo swala la kuwa tunajipini na viongozi wetu, na kwa kuwa tayari ushamwamini mtu, tunakujua ndio msomi, umetembea kwingi dunia nzima mpaka mwezini umefika, lakini kwa hili sasa utuamini sisi. Sisi tunatoka toka Mkuranga, utuamini kwa sababu ndio letu sisi. Tutaulizwa sisi juu ya wewe na uzoefu wako wa nchi huo utautumia baadaye. Jambo la tatu ambalo ni la lazima na lenyewe ni nguzo, ikiwa hilo hukulifanya basi hija haipo mpaka hapo utakapolifanya, na halina suluhu. Ni tendo la kuizunguka Alkaaba mara 7. Kwenye lugha ya hija linaitwa tawafu. Kama tunatumia herufi zisizokuwa na twe inaitwa tawafu. Tawafu. Tawafu ni tendo la kuizunguka Alkaaba mara 7. Siku ya kwanza tulisema kutenda matendo maalum. Matendo yenyewe ni haya, lakini pia tunayatenda kwenye staili maalum. Tutafikia sasa baada ya kuyaorodhesha kuambizana neno moja moja. Huko kuhirimia kunafanywaje? Ni hivi. Hiyo kuwepo Arafa maana yake ni nini? Ni hii. Kule kuzunguka Alkaaba inazungukwaje? Hatuzunguki tu kama raundi about ya gari, ukitoka hapa unashika njia unaondoka. Kuna pointi ya kuanzia na pia ya kumalizia, ndio ihesabike huo mzunguko mmoja. Tutaambizana jamani, tunaanzia hapa. Hakikisha umeanzia hapa ndio moja. Nenda hata ikikuchukua nusu saa, mpaka ukifika tena hapa ndio moja imekamilika. Unaanza ya pili, utazunguka tena mpaka hapa. Hizi tunazitaja kama vichwa vya habari, lakini kila moja linahitaji mchanganuo wake, kuwaonesha linavyotekelezwa na nini cha kufanya. Kwa hivyo tendo la pili ni kuzunguka Alkaaba.
Tatu.
Afwan, samahani, la tatu, kuzunguka Alkaaba. Na kwenye hili tungependa tukumbushane, kuzunguka Alkaaba ni ibada ambayo iko mizunguko aina nyingi. Kuna watu wanazunguka Alkaaba mara tu wakifika pale, ni kama kusalimia. Kuna watu wanaozunguka mara wakifika tu kama ni nguzo katika ibada ya umra. Uzungukaji huu tunaoutaja hapa kuwa ni nguzo unafanyika kuanzia mwezi 10 mfungo 3, si kabla. Uzungukaji huu tunautaja hapa ambao ni nguzo kwenye hija unafanyika kuanzia mwezi 10, sio kabla. Uzungukaji huu wa nguzo ya hija Ukifanyika kabla mwezi 10 hautambuliki kisheria. Unafanyika kuanzia mwezi 10 na kuendelea. Aweza mtu akafanya mwezi 10, 11 kulingana na wasaa wake, lakini si kabla ya mwezi 10. Kwa sababu iko mizunguko mingine ya kiibada tutaelekezana pale tutakapokuja kuchambua juu ya tawafu. Ziko aina ngapi? Manake ziko nyingine za kuaga. Maka pale kwa heri yake ni kuizunguka Al-Kaaba mara 7 pia. Tayib. Kwa hivyo tendo la tatu ambalo ni nguzo na la lazima ni kuizunguka Al-Kaaba mara 7, na mzunguko huu unafanyika kuanzia mwezi 10 na kuendelea, sio kabla. Tendo la nne ambalo nalo ni lazima, tumeliita nguzo katika hija, ni kuna matembezi fulani kama ni jogging, kama watu wafanya mazoezi vile. Kuna masafa kwa sasa ya eneo la ndani ya msikiti. Zamani miaka ya nyuma huko kabla msikiti haujapanuliwa, wakati wa Mtume sasa ilikuwa ni nje. Kuna kamlima huku, mlima unaitwa Safa, na kuna mlima mwingine unaitwa Marwa. Masafa haya atatakiwa haji atembee, mwendo ule ni jogging ya kawaida, tembea. Unasema nini? Unayotaka mwenyewe, unaomba Mungu, lakini Mungu anachotaka wewe utaharak, utembee kutoka Safa hadi unafika Marwa. Hii itakuwa ni mara moja. Alafu unatoka Marwa mpaka unafika Safa. Mbili, unatoka Safa unaenda tena Marwa. Utaenda mara ya 7, itamalizikia huku. Kitendo hicho nacho ni cha lazima na lazima kifanyike, chenyewe ni nguzo na hakina tendo mbadala ikiwa mtu ataliacha kufanya. Hiyo ni jogging inafanyika, wanaojiweza wanatembea, wasiojiweza wanatembea japo kwa wheelchair, na alhamdulillah zimetenganishwa. Kuna korido pana ya wanaokwenda na iko ya wanaorudi, na kuna kama unavyoona barabara zetu za mwendo kasi, na kuna ya katikati kwa wale wenye udhaifu, ima anakokotwa na wheelchair na kadha na kadha, wao wana nafasi maalum walizotengewa na zipo kisheria. Tukisema zipo kisheria ni kwamba askari wapo, wakikuona wewe unaijiweza unajitosa pale, watakukamata wakurudisha katika nafasi yako. Hii katika lugha ya hija inaitwa sa'i. Haya matembezi haya yanaitwa sa'i, kutembea kati ya Safa na Marwa. Allah ameitaja katika Qur'ani aliposema inna safa wal marwata min sha'airillah, hakika Safa na Marwa ni miongoni mwa vitu ambavyo ni vitambulisho, utambulisho, ni alama za dini ya Mwenyezi Mungu. Faman hajja albaita, atakayekwenda kufanya hija katika nyumba ya Mwenyezi Mungu, au i'tamara, au kenda kufanya umra, fala junaha alayhi, hakuna ubaya, bali ni wajibu. Imetaja hakuna ubaya kwa sababu ibada hii au matendo haya hata kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Waarabu washirikina walikuwa wanatembea tembea. Baada ya Uislamu watu wakawa wananyanyapaa, tunafanya kitendo mbona kinafanana na kile. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema hapana, hakuna ubaya, bali hicho ninakilazimisha kifanyike katika mfumo wa Uislamu. Hakuna ubaya, bali ni wajibu, bali ni nguzo, an yatawafa bihima, kufanya tawafu, kwa maana kutembea kati ya Safa na Marwa. Tunatembea katika utaratibu gani? Je, kuna dua inayoombwa kabla? Naam, ipo. Tunasema nini? Haya ndio tutakayoelekezana kwa mapana na marefu kwenye semina zetu. Jambo la tano ambalo nalo ni la lazima, si la hiari, ni nguzo. Mtu akishamaliza Safa na Marwa katika utekelezaji wa ibada ya umra na upande wa utekelezaji wa ibada ya hija, kuanzia mwezi 10 kuna ibada kule inafanyika. Haji huyu anyoe nywele zake au Apunguze. Tendo la kunyoa nywele au kupunguza nalo ni sehemu ya matendo ya lazima ya hija. Ni hiari kunyoa au kupunguza, lakini lina fadhila kubwa la kunyoa upara kwa wanamume wa Kiislamu, mahujaji wanamume. Lenye fadhila kubwa mno katika kufanyia kazi jambo hili ni kunyoa kuliko hata kupunguza. Na linalotakiwa kwa kina mama ni kupunguza, bali halipo kidini kunyoa upara. Kunyoa upara kina mama halipo kidini, halipo kidini. Ukiacha utotoni tu kwenye hakika basi, ukiacha zile nywele za hakika za vichanga, katika maisha yote ya kawaida hatuna ibada ya kunyoa upara kwa mwanamke wa Kiislamu. Kwa hivyo hili Allah amelipa uhuru, muhalliqina ruusakum wa muqassirin, kama ilivyo katika surati al-Fath. Lakini pamoja na uhuru huu wa kuchagua kwa mwanamume, haji mwanamume, lililo bora sana katika kuliendea hili ni kunyoa kuliko kupunguza, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kufanya dua maalum akasema, Allahumma arhamil muhalliqin, e Mwenyezi Mungu warehemu hawa wanaonyoa vipara. Wakasema wengine, na kuna wanaopunguza bwana. Akarudia kuwaombea wanaonyoa vipara mpaka ikafikia mara tatu, akasema haya, na hao wanaopunguza. Sasa swali, ina maana tunaposema kina mama wao kwao lenye ubora ni kupunguza, ina maana ile dua haiwafikii? Hapana, inawafikia 100 kwa 100. Hili tunasema ikiwa mwanamume atachagua kupunguza badala ya kunyoa, ni kweli ubora kwake unapungua. Kama ambavyo mwanamke akiamua kunyoa upara wakati anatakiwa apunguze, naam, fadhila zitapungua. Fadhila kwake, kila kitu kina nafasi yake. Kwa mfano, ubora wa swala ya mtu ni kuswali jamaa msikitini, lakini inategemea dhurufu. Mwanamume akiswali nyumbani wakati uwezo wa kuswali msikitini karibu upo, pamoja na tofauti, wengine wanasema hata swala yenyewe haipo, lakini tuache hilo, tukubali ipo, fadhila zinapungua mwanamume anapoamua kuswali nyumbani wakati angeweza kuswali msikitini jamaa bila usumbufu, amani inatosheleza kwenda. Lakini mwanamke akiswali nyumbani anahozi zile fadhila, kwa sababu majukumu yake mengi yanamfanya awepo nyumbani. Kwa hivyo mwanamke anaposwali nyumbani hakosi fadhila, anapata zile ambazo mwanamume amewekewa kule, yeye anazipata hapa nyumbani kutokana na majukumu ambayo Allah amemsakizia na yale mengine anayoyabeba kwa huruma yake. Maanake kuna mwingine wala hakusakiziwa na sheria, ni huruma yake. Hivi anapokaa mama yuko ndani na mtoto yuko nje anacheza na baba yake, mtoto kacheza cheza kakohoa makamasi hayo, nenda kwa mama yako akutoe kamasi. Hivi baba hawezi nenda kwa mama yako. Ina maana hizi pua za mtoto ziko jikoni, ziko wapi? Nenda kwa mama yako akamtoe kamasi, nenda mtoe wewe. Na kina mama wanajua kudekeza. Ilitakiwa akaenda namba, nenda kwa baba yako akakutoa. Tuone kama baba akishika pua za mtoto hazitatoka. Lakini watu wanadekeza wanadekeza mpaka wanaona kwamba ndio sheria iko hivyo, wanaita sheria kandamizi. Hakuna sheria kandamizi katika Uislamu, ila kutojua sheria kunafanya watu wabebe mizigo sio yao, na ikiwachosha sasa wanakimbilia kusikofaa. Lakini sheria haikusema hivyo. Kwa hivyo tunasema hili la kunyoa au kupunguza ni katika mambo ya lazima na lazima lifanyike. Hayo matano: kuhirimia kwa maana kunuia, la pili kusimama Arafa, la tatu kuzunguka Al-Kaaba, la nne kutembea kwa miguu kwa wenye afya nzuri masafa yaliyo kati ya Safa na Marwa. Na utaona kama utajifunga mashine ya kusoma kilomita zitafikia ngapi zile? 300 na pointi kadha.
3.15 kilomita.
Itakuwa kilomita ngapi zile?
3.15.
Mara saba hizo zinakuja hizo masafa yale, mpaka ukimaliza mara saba unakuwa umetafuna hizo kilomita 3.15. Yeah. Yaani huo sio umbali wa mara moja, lakini ile kwenda yako na kurudi, kama ungekuwa unatembea na mashine ya kupima hizo, ungekuwa unamaliza umbali huo. Tayib, hizo kwa kweli tumesema ni matendo ambayo wanayaita nguzo na kwamba hayana jambo mbadala. Kundi la pili,
Ile sita.
Jambo la sita hili linakuja automatically. Wengine wanalitaja la sita. La sita kwamba ni kuyafanya kwa mpangilio. Asilimia kubwa wanaita ni nguzo ya sita kule kuyafanya kwa mpangilio. Maana yake huwezi ukasimama Arafa alafu ndo ukatiania. Huwezi ukafanya tawafu al-ifadha alafu ndo ukasimama Arafa. Wanahitaji kuwa ni jambo la sita kule kuyafanya kwa mpangilio, asilimia kubwa ya mambo haya kuyafanya kwa mpangilio tulioutaja, yani hayaparaganyi.